Wale ambao watakuwa tayari kuchangia, lakini nawapa dakika mbili mbili tu ili wachangie kile ambacho shekhe amekizungumza. Natoa fursa kwa mashekhe aliyokuwa tayari anyoshe kidole. Nilitarajia Sheikh Talibu ni mnyime maiki, lakini sababu simuoni wa kumpa, nampa yeye dakika mbili Sheikh.
Mimi sichangii, nitakuachieni. Tunakumbusha neno alosema Sheikh baada bismillah, Sheikh Mwaita, nukta muhimu sana ndugu zangu. Unajua mara nyingi ukweli unauma, lakini lazima tukiri sisi baadhi yetu, sio wote, ndio sababu ya vurugu na fujo. Mimi nimemsikia shekhe alomtaja shekhe hapa, Shekhe sahibu Safwa Tafasir Sabun, Sheikh Muhammad Sabun. Niliwahi kuhudhuria mutamari mmoja kule Sharq al-Awsat, alikuwepo shekhe, ilikuwa dola 70. Siku hiyo jamani, kulikuwa na maajabu kidogo, ni si makubwa. Mkutano siku tatu. Siku ya kwanza itaongoza Amerika, yani mtu kutoka Amerika ndio mwenyekiti. Siku ya pili yake Asia, nakumbuka watu wa Malaysia waliongoza Mahadhiri Muhammad yule. Siku ya tatu kasema mwenyekiti atoke Afrika, dola 70 ilikuwa au dola 80 kama marhum Sheikh Lamir alikuwepo. Sasa zikapigwa kura ikaangukia Tanzania. Mwenyekiti wa Tanzania nikachaguliwa mimi. Hapo katika historia nimewahi kuongoza dunia ndugu zangu. Nakumbuka ingawa rafiki yangu Sheikh Jonga alikasirika. Muhammad Ali Sabuni alisema, kukazia kauli ya Sheikh Mwita ni haramu. Alisema unakuta dhehebi katika sehemu, unachukua dhehebi jingine unalileta pale, na uharamu wake nini? Alisema watagombana watu. Sasa kugombanisha watu halali. Kwa hivyo ndugu zanguni, ukenda katika msikiti watu wanasoma kunuti wenyewe alfajiri, umekaribishwa, soma na wewe kunuti. Ukienda katika msikiti hawasomi kunuti, usisome kunuti. Kwa sababu nini? Zote zipo. Ukifika katika msikiti watu wanasoma bismillah kwa siri, sawa. Ukifika msikiti wanasoma kwa dhahiri, soma. Mimi nakwambia baadhi ya ndugu zetu kule Madina kuna sehemu inaitwa Qurbani kule, Sheikh anakumbuka, karibu ya Quba, karibu ya Quba kuna msikiti wa Shafi pale. Nyinyi mnakwenda juzi hamjui habari. Msikiti wa Shafi uko pale na kunuti na wanaanza bismillah kwa sababu hamna tatizo. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakaribisha michango. Naam, Sheikh Abdul Wakati, karibu. Dakika mbili inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Sheikh Mwita kwa mawaidha yake mazuri. Tumenufaika sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mzidishie kila la khair. Katika jambo la tahari aligusia swala la mwezi wa kitaifa na mwezi wa kimataifa. Kwa rai yangu mimi naona watu wa mahala pamoja kutofautiana kufunga na kufungua kama ni aina fulani ya fujo, nau'un min alfawda, kwa sababu mahala ambapo Waislamu, yani mji mmoja, kutofautiana kufunga na kufungua, navyoona mimi ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwaka 99, 98, 99 nilibahatika kwenda Saudia. Nikiwa katika msikiti wa Maka, katika zile durusi za msikitini, mtu mmoja kutoka Benghazi akauliza, kumuuliza Sheikh, Sheikh, sisi watu wa Libya tumeanza kufunga kabla ya Saudia, Ikiwa Saudia mtafunga siku 30, sisi watu kutoka Benghazi tutakuwa tumefunga siku 31. Anauliza tufanyeje? Sheikh anamjibu anasema lazima ufuate hapa. Kwa maana utafunga siku ngapi? Siku 31. Mtu wa Ilala anaanza kufunga, mtu wa Buguruni hajaanza kufunga. Mtu aliyetembelewa na mtu ambaye ameanza kufunga hawezi kumkaribisha. Sasa mimi nimefunga, takupaje chakula mchana mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na yule anaona ya kuwa huyu ameanza kufunga kabla yangu, nisione kama kuto kunikirimu ni vibaya, sababu yeye amefunga. Nadhani hili jambo kwa rai yangu, maulama wa Tanzania tukubaliane, wakubaliane maulama, ama tufunge mwezi wa kitaifa ama tufunge mwezi wa kimataifa. Lakini haiwezekani watu wa mahala pamoja watofautiane kufunga na kufungua. Hata ya maneno nadhani Dr. Yusuf Al-Qaradawi amesema ni jambo lisilokubalika, ayanqasima ahlu baladin, watu wa mahala pamoja kutofautiana kufunga na kufungua. Ni waombe mashaka zetu walitafutia ufumbuzi hili jambo la watu wa mahala pamoja, tufunge siku moja na tufungue siku moja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Sheikh mwingine nawe dakika mbili utajitambulisha jina lako. Dakika mbili tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi naitwa Miraji Khalid, ni imamu wa msikiti wa Kigamboni, kama unakaribia Dar es Salaam Zoo Welcome, pale kwenye kiwanda cha maji ya afya. Naam, mimi nimepata faida kubwa sana kwa mashehe kizungumza, hasa katika kipengele kile cha adabu ya ilmu. Tunaona mwalimu wa kwanza kabisa aliyetufundisha sisi adabu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mashehe watataja baadhi ya hadithi ambazo nikiwa nikizungumza kwa Kiswahili kwa kuhofia kukosea, waweza wakazitaja kwa lugha ya Kiarabu kwa ufasaha zaidi. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata kuhitaji sisi tuwe kitu kimoja. Mathalani katika baadhi ya hadithi akasema, siku ya kuchinja, kuchinja kwenu ni siku ya kuchinja watu, na siku ya kufunga kwenu ni siku ya kufunga watu. Akituhitaji tuwe kitu kimoja. Kadhalika katika baadhi ya riwaya zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kwamba watakuwepo maimamu ambao watakuwa ni wenye kukosea katika ibada zenu. Maswahaba wakamuuliza Rasulullah, hata kana kwamba hawa watu tukiwafuata watakuwa na swali wanapoteza swala katika wakati wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ndio, ninyi mtaswali nao katika wakati huo, lakini mtakwenda kuswali nyumbani kwenu kwa ukamilifu, kwa sababu ninyi nyumbani kwenu mtakuwa mmepata sunna, lakini kuwa nao hapa mtakuwa mmepata kadhalika faradhi. Angalia, huyu ni mtu anakosea, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam bado anahitaji watu kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kwa mashehe wametuwekea wazi kabisa kwamba haina haja sana katika masala kama ya ikhtilafu mathalani za Ramadhani, maulama mbalimbali kina Ibn Baz na nani wamekuwa wakizungumza kuwa mtu anaweza akauona mwezi mwenyewe, lakini ikhtilafu ikatokea. Baadhi ya mashehe wakawa wanasema aliyeuona mwenyewe anaweza akafunga kwa siri akafungua kwa siri, ama akafunga pamoja na watu akafungua pamoja na watu. Ukiangalia katika masala haya maulama wakubwa ambao wanatushinda ilmu wameyazungumza wakihitaji mujtama uwe kitu kimoja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumkaribishe Sheikh Muharrami aje kuhitimisha.
Mada yetu ilikuwa ni ijtihad na taklidi. Kwa hiyo tulipendelea hata michango iguse ile mada husika, ijtihad na taklidi. Kwa kuwa muda unakwenda, naomba wengine nitawapa muda mwingine, lakini sasa hivi naona shekhe wangu hapa kanambia nimpe Sheikh Babu dakika zako mbili za nyongeza hizi za upendeleo.
Asalamu alaykum. Nadhani nitaka kuweka wazi kidogo tu, Sheikh atakuwa labda anaweza akazungumza au katika mipango yake. Kuna tofauti ndogo tu, kama alivyosema kuna ijtihad wa taqlid, lakini pia kuna kitu chengine ambacho itibaa, wengi tunaweza tusikigundue. Kuna farqu baina al-ittiba' wa taqlid. Nadhani Sheikh hichi kama utakigusa nisikiseme, kwamba itibaa ni kufata madhhabi, lakini katika vile ambavyo tayari ile madhhabi imeshayasema, kwa maana unayajua, unasema vile alivyosema aliyetangulia, kwa maana hapa tatabi almadhhab. Lakini taklidi ni vile ambavyo shekhe ameshamaliza kusema kwamba ni kufata bila kujua nini ambacho dalili yake. Ni hili dogo tu nataka niwekee angalizo.
Shukrani, jazakumullahu khairan kwa hiyo faida. Na sasa hivi Sheikh Muharram, muda huu tunaomba ukamilishe mada yako, ufanye hitimisho ili tutoke twende kwenye mada nyingine. Tumpe maiki Sheikh Abdallah Bawaziri.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu, kama Sheikh Hamisa alivyotanabahisha, kuna mifano, kuna mada alafu kuna mifano ndani ya mada. Mimi haya mengine niliyasema kama mifano ya kusherehesha baadhi ya vipengele katika masala ya tahari. Nimeleta mfano huu wa mwezi, kinaona kama ndio imetubeba kwa ni ile Ramadhani kwamba inakaribia. Sasa Ramadhani inakaribia, basi akili zetu zimekaa kwenye mwezi, na sasa hivi tutasikia mihadhara na kwenye social huko tutaona mashehe wanatoa kauli ngumu ngumu, lakini cha msingi ambacho tutaka tukisisitize ni kwamba ndugu zangu, masala kwa sababu tunazungumzia al-aimma al-arba'a, maimamu hawa wanne. Maimamu wanne hawa walikuwa katika upande wa ijtihadi, kwa sababu wao wamefikia daraja ya ijtihadi. Sasa kuwa wametofautiana, kwanza zama zao, ingawa wengine zimeingiliana, lakini kuna wengine walikuwa mbali sana na wengine. Nafikiri wakati Imam Abu Hanifa anafariki, nafikiri hata Imam Shafi alikuwa kuzaliwa bado, nafikiri. Maanake zama zilikuwa mbalimbali na kila mmoja ndio siku aliozaliwa, mashaka wananikumbusha. Kia Imam Abu Hanifa anakufa ndio mwaka aliozaliwa Imam Shafi, siku hiyo hiyo. Kwa hiyo kulikuwa na umbali kidogo. Sasa hawa mashaikh kila mmoja alisoma akafikia hatua ya akatimiza yale masharti ya ijtihad, na yeye akaanza kuwafundisha watu. Tunafahamu kwamba fani ya usulul fiqh mwandishi wa kwanza ni Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Sio mtu wa kwanza alikuwa anajua usul fiqh, kwa sababu hiyo kiasi bingwa wake kwa ni Abu Hanifa, ndio bingwa wa kiasi, madhhabu ahli rai. Lakini kuandika kama fani ikawa sasa inaweza kusomwa na watu, watu wakafahamishwa, alianza ni Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Sasa masala ya wao kutofautiana mpaka imepatikana madhehebu manne, sio kwa maana kwamba ni vyama walitengeneza vyama kama Sheikh Taha alivyozungumza. Hawakutengeneza hivi vyama, wao walikhtalifiana katika kuelewa na kila mmoja akafundisha vile alivyofahamu. Lakini hawa watu ni wamoja, hawa watu wako pamoja, watu hawa wote wako ndani ya kundi moja. Maana yake ni kwamba hata sisi wafuasi wao tuko ndani ya kundi moja, hatupasi kuzozana, hatupasi kuvurugana kwa hizi ikhtilafati ambazo zipo. Namalizia kwa kisa kimoja ambacho nimewahi kukisoma sehemu ya Imam Shafi na Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad aliugua, Imam Shafi bado yuko hai. Kasikia mwenzake mwanafunzi wake anaumwa, Imam Shafi akaenda kumtembelea Imam Ahmad bin Hanbal. Akakaa pale Kuna tukio moja linazungumzwa lakini silipata usahihi wake sana. Imam Ahmad anasema alimpisha Imam Shafi aswalisha asubuhi. Imam Shafi anajua kwamba mwanafunzi wake Imam Ahmad haoni kwamba kunuti ni sunna katika swala ya asubuhi. Imam Shafi akaswalisha, hakuleta kunuti. Baada ya swala Imam Ahmad anamwambia, mbona hujaleta kunuti? Ambaye najua kwamba wewe hukubaliani kwamba kunuti ni sunna katika swala ya asubuhi msikiti wako. Ba mimi nimekupisha makusudi kwa ajili ya kunuti, tupate kunuti. Hivi ndivyo walivyokuwa imamu. Siku Imam Shafi anaondoka, Imam Ahmad, Imam Shafi anapanda punda, kwa ndio usafiri wake. Imam Ahmad kashika kamba ya punda wa Imam Shafi, anamsindikiza. Wanasema akatokea Yahya bin Ma'in, akamuona Imam Ahmad alivyoshikilia ile kamba ya punda wa Imam Shafi. Akamwambia, Ahmad, umefikia daraja hiyo kushika kamba ya punda ya Imam Shafi? Amwambia, na wewe ukitaka njoo ushike upande wa pili. Alafu akamwambia, yoyote anayetaka kujua fiqhi aje anuse mkia wa punda huyu. Yani punda Imam Shafi, kama unataka kujua fiqhi basi njoo unuse mkia wa punda wa Imam Shafi, kwa sababu Imam Shafi ndiye bingwa wa fiqhi. Na Imam Shafi, na Imam Ahmad ana maneno mengi aliyozungumza kuhusu fadhila za Imam Shafi katika upande wa fiqhi, na kwamba kila aliyekuja baada ya Imam Shafi basi yeye ni mtoto katika fiqhi kwa Imam Shafi rahmatullahi alayhi. Hivi ndivyo maimamu walivyoishi, na kilichowapelekea mpaka wakakhtalifiana ni ijtihad. Walifikia wote, walifikia darajatul ijtihad, kila mmoja akajitahidi, wakakhtalifiana. Tuwafuasi wao sisi ndio tukajijenga, kila watu nyuma ya imamu mmoja, ndio akapatikana madhhab, lakini maimamu hawakutengeneza vyama. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.